Bwana, leo ni siku nyingine tena hapa napiga story na Mchome Mapovu tukizungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa. Kocha mpya Steve Barker ametua pale Msimbazi. Maoni ya Mchome Mapovu ni yapi? Basi haya hapa ambayo unaenda kuyasikia hivi sasa. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JRMTV na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. E bwana Mchome Mapovu, shwari?
Bana fresh. Bana mimi nashukuru Mungu niko vizuri. Leo umekuja na habari gani babali?
Simba bwana walisema watamtambulisha kocha mkuu baada ya kuondoka kocha Dimitar Pantev Matatu, Pilar Pantev kuondoka Simba, sasa ametambulishwa Steve Barker. Huyu alikuwa kocha wa Stellenbosch. Umepokeaje kama mwana Simba kocha huyu kutua pale Msimbazi? Unaona mafanikio yapo?
Na kwanza mi nadhani mi na mtazamo tofauti. Unajua mimi ni aina ya shabiki ambaye naitakia kila la kheri timu yangu. Kwa kikifanyika kitu kizuri lazima nipongeze, kikifanyika kitu kibaya lazima nikosoe. Whatever the case, utanichukuliaje? The way I am, the way I am. Yaani Mchome tabaki kuwa Mchome. Baba, pale kocha hamna.
Steve Barker
Hamna kocha pale.
Kitu gani ambacho wewe Mchome unakiona kinakudhihirishia kwamba pale hamna kocha?
Unajua kuna uhalisia ambao watu wengi hawataki kuuamini. Simba ni klabu kubwa. Tukubaliane ukweli. Simba ni klabu kubwa. This time ukitaja giant club in Africa, sawa, huwezi kumwacha Simba Sports Club. Hebu angalia katika ile ranking, klabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Angalia type ya makocha walionao, afu angalia na type ya makocha tulionao sisi. Tunavyojihesabu sisi ni klabu kubwa, lazima tufanye vitu kiutu uzima kidogo. Kocha wa Stellenbosch kwa rekodi yake, kiwango chake nilivyomuona, haqualify kuwa kocha mkuu wa Simba. Yaani haina haja ya kuhangaika na kocha yule wakati upo Selemani Matola. Sasa bora hata Matola.
Ah bwana, bado mjaona vitu vyake kiapply ndani ya Simba.
Nisikilize nikwambie, yule kocha kwanza ni kocha mdogo. Tukubaliane ndugu zangu wa Tanzania. Yule kocha katoka klabu ndogo. Stellenbosch katika ranking za Afrika sikumbuki hata iko nafasi ya ngapi. Na hata nafasi ya 100 unaweza kaikuta huko. Alafu pili, Stellenbosch tushakutana naye tukamtoa. Huyu ndo yule Pantev aliyechangamka. Huwezi kwenda kutafuta kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopinda. Yaani mti umepinda afu utafuta kivuli kilichonyoka. Ifikie moment viongozi mtuelewe, hatupendi kugombana na nyie. Kuna mambo mnafanya mnakuwa yani mnazingua. Kwa sababu gani? Yule Steve Barker ana rekodi gani Afrika? Kaifundisha timu gani kubwa Afrika? Ana historia gani ya makombe? Kwa sababu matatizo ya Stellenbosch ndio matatizo ya Simba. Tena bora hata Simba na matatizo madogo.
Bwana Mchome, yule amechukua Stellenbosch kaifikisha nusu finali hiyo ambayo amecheza na Simba, haikuwahi kutokea.
Sasa nusu finali hatua gani? Michuano gani? Sisi Simba tumeishia nafasi ya gani?
Amecheza finali.
Kwa kati ya Stellenbosch na Simba yupi mkubwa? Babu Ali, tuongee ukweli. Kati ya Stellenbosch na Simba yupi mkubwa?
Simba ni kubwa Afrika.
Sasa kwa nini wewe timu kubwa unaenda kuchukua kocha mdogo? Kocha wa timu ndogo anakusaidia nini? Kwa sababu ukiangalia hata katika msimamo wa South Africa, yule kocha timu yake iko nafasi ya 14. Yaani kibongo bongo ni kama Tanzania Prison. Tanzania Prison kwenye msimamo iko nafasi ya 14. Na yule pale Stellenbosch iko nafasi ya 14 blaza. Niambie huyo kocha anakuja kutengeneza nini pale? Kwa sababu Simba kuna wachezaji wakubwa. Inabidi umlete kocha mkubwa. Morris Abraham mfano, kafundishwa na makocha gani? Wenye rekodi zipi? Neo Maema, Mamelodi Sundowns, kafundishwa na makocha wangapi wenye rekodi gani? Elie Mpanzu Kibisawala, unapokuja Lucien De Rock, wamefundishwa na makocha wakubwa. Lazima umlete kocha mwenye uwezo kuliko wachezaji ili awapandikize kitu kipya. Sasa niambia huyu kocha, kwa makocha aliofundishwa Neo Maema, anamfundisha nini? Kwa rekodi ya Neo Maema, kwa rekodi ya Elie Mpanzu, kwa rekodi ya Morris Abraham. Lazima tulete makocha wenye CV kubwa.
Yule kocha ana CV gani? Au mnatafuta sababu timu ifungwe tuanze kumtukana Mangungu? Kwa sababu nadhani siku za nyuma zilivuja picha kwamba Mo kapiga picha na bosi wa Stellenbosch. Nadhani mliziona zile picha. Leo hii tunaona kocha wa Stellenbosch jamani, nachoka mimi.
Lakini Mchome, kuna makocha wengi sana wanaanzia katika vilabu vidogo na wanaenda kwenye vilabu vikubwa, wanafanya vizuri na wanapata mafanikio.
Hiyo ni kamari. Hiyo ni betting. Hiyo ni bahati nasibu. Yaani kumchukua kocha mwenye CV na rekodi ndogo kuja kwenye timu yako ukaikuza CV yake. Hiyo ni gambling. Kamari. Na 90% unaliwa. Sikiza nikwambie, naelewa ndo katika hizo 10% ndo mfano wako ulipo. Sijasema 100%, nimesema 90%. Babu Ali, yule kocha Steven Barker, kwa hatua Simba tuliopo hatuhitaji kocha mwenye kiwango kile, kwa sababu tuko kwenye michuano ya Afrika. Tushapigwa mechi mbili mfululizo. Kwenye mechi tano tubakiza mechi, kwenye mechi sita tubakiza mechi nne ambazo mbili nyumbani, mbili away. Hem, niambie kweli yule kocha anaenda kupambana na kocha wa Esperance de Tunis kweli? Hebu angalieni reality. Yule kocha Steven Barker anaenda kupambana na huyu kocha wa nani walotufunga hapa kwa Mkapa, Petro de Luanda, yule kocha anaenda kupambana naye. Ifikie moment tuongee reality, tuache ushabiki. Hicho alichofanya viongozi, kuna kitu hakiko sawa. Ndio pale mtu ukitoka ukisema hela hakuna, unaulizwa wewe ni mwanahisabati. Nishai kuulizwa hilo swali, wewe ni mwanahisabati, wewe unajua hisabati za Simba, si unajua Simba ina hela au haina? Ni mambo kama haya. Huwezi kwenda kumchukua ule kocha ukasema tu ule kocha anaenda kumfundisha Jean Charles Ahoua, anamfundisha nini? Tunahitaji makocha wenye IQ. Mimi nikaamini sasa hivi atachukuliwa kocha kutoka Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Sundowns, Fadlu Davids alikuwa na rekodi. Kipindi tunamsajili Fadlu Davids alikuwa na rekodi. Na ukiangalia rekodi ya Fadlu unaambia alikuwa kocha msaidizi, sio unakuta Mamelodi, sio kapita Wydad, sio kapita Raja Casablanca, sio kapita huko, kapita. Ukiangalia rekodi kweli kidogo inatia moyo. Na alikuja na project kweli, akaonekana project hii hapo. Tulishafeli kwa Pantev. Tusirudie makosa.
Mchome, Yanga walimchukua Sead Ramovic kutoka TX Galaxy.
Akafanya nini?
Amekuja hapa walikuwa wamepigwa mechi mbili nyuma nakumbuka. Lakini akaja akarudisha upepo vizuri.
Akafanya nini?
Ndio kumaliza msimu akamuona Belouizdad akamchukua.
So, kwanza Ngoja nikwambie alifanya nini?
kutokea TX Galaxy. Aliwafunga watu hapa.
Alifanya nini?
Aliondoka mapema tu.
Kocha Minuno hakutoboa.
Sio Minuno, yule aloenda Algeria, Sead Ramovic.
Sead Ramovic, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sead Ramovic walimtoa Marumo,
Walimtoa TX Galaxy.
TX Galaxy iliyoshuka daraja, si ndio?
Bwana,
TX Galaxy ilishuka bwana.
TX Galaxy.
Ilishuka daraja. Unajua ndio maana nimekwambia hivi, kusajili kocha mdogo kuja kumkuza ni kamari.
Anaweza akawa mdogo ila akawa kuna vitu anavifanya hata vilabu vikubwa vikamtamani.
Ndio maana kitu ninachosema kwa hatua ya Simba tulionayo hatuhitaji kubeti. Yaani inabidi unamchukua kocha wa uhakika, ni kocha wa uhakika.
Kwa hiyo Mchome utakaomuone kama nani pale?
Tunamuone Pitso Mosimane. Pitso Mosimane.
Mosimane.
Hey, tunaye tajiri. Klabu ina hela. Tunakwama wapi? Kwa sababu nikwambie Babu Ali, tayari Azam kashatupiga. Tayari Simba hatuna tendency nzuri ya matokeo hapa katikati. Tunahitaji kocha ambaye atakuja kurudisha morali za wachezaji, atakayekuja kwenye kitu kipo, kwa sababu hili dirisha la usajili.
Nataka Mosimane, Mokwena yule.
Tena akina Mokwena, tena kuna kocha alihusishwa kocha wa Petro de Luanda.
Yule sawa.
Kocha wa Sikatufunga. Sikatufunga ni mkubwa huyo, akanahusishwa Master Gamondi. Tena Gamondi ndio akasema afadhali hata huyu aje, kwa sababu huyu anaijua ligi, ashacheza sana michuano mikubwa hii. Kiko wapi? Kiko wapi? Huyu kocha mimi ninavyoona kiukweli, kwa upande wangu mimi Mchome, silazimishi mtu wote aniamini, hatoboi.
Unamuona wapi wewe?
Huyu kocha bana, sidhani kama dabi atafika.
Ni dabi ya Simba na Yanga mwezi wa 3.
Sidhani kama atafika.
Anafika bwana Mchome.
Kwangu mimi ninavyomuona, kwa timu aliyotoka rekodi yake atoboi.
Ili akuaminishe afanye nini?
Hana cha kufanya kwa sababu tushakutana naye akashindwa kufanya chochote. Kwa sababu gani? Hapa ndo nakuwa na mashaka na matokeo ambayo Simba tunayoyapata. Kwa sababu kwenye shirikisho, kwenye klabu bingwa, kama matokeo tunayoyapata ni ya halali, tunawafunga kweli wale makocha kihalali, hawana haki ya kufundisha klabu yetu. Yaani mwanangu, huwezi kwenda kufundishwa na kocha uliyemfunga ukasema huyu kocha atatusaidia. Haipo hicho kitu.
Hapo ndo pointi yako Mchome ilipo.
Yaani point yangu iko hapo. Kipindi anatambulishwa yule Pantev, niliwaambia kauli, huyu kocha ni mdogo. Angekuwa kocha mkubwa angetufunga. Kocha mkubwa ni yule ambaye unajua kuna mechi zinaamuliwa na mbinu za makocha. Anakaa hivi anafunga mikono, anaangalia, anakuna upala.
Fanya Ibenge vile.
Ibenge anaangalia mechi. Unaona Ibenge alivyoiua mechi ya Azam na Simba.
Hapo ingiza Saduni mkasema hamna mchezaji mule.
Kwa sababu Ibenge alikuna upala, akaangalia, akafanya sababu mbili tu. Akamuingiza James Akamiko, akamuingiza Saduni. Game ikaishia hapo.
Na watu wakasema pale Saduni hamna mchezaji, ila ndo akafaa.
Mechi ikaishia hapo. Wale ndio makocha wakubwa. Sasa yule kweli kocha yule, labda mnaojua mniambie taarifa zake, lakini mimi kwa taarifa nazoziona tumefeli tena. Tumefeli tena. Na Mangungu kwenye hili ujiandae kulaumiwa, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa Simba. Mimi namtambua Mangungu kama mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo Mangungu ujiandae kulaumiwa.
Yes, huyo ni Mchome Mapovu na tumezungumza naye vitu vingi sana. Pointi ya msingi, komenti yako ni ya msingi sana. J&R Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel ndio ambao walikuwa tupa udhamini mkubwa sana, na Brand Hotel wanakukaribisha sana pale Kisasa Dodoma kwa ajili ya kupata huduma bora, huduma safi kabisa. Unapofika Dodoma, hakikisha accommodation yako inakuwa ni pale Brand Hotel kwa viwango tofauti tofauti, bei affordable kwa kile ambacho utakuwa unakihitaji, chakula kizuri, African food pamoja na international food. Pia weekend wanakuwa na pool party, wanakukaribisha sana pale Brand Hotel. Pool party, ndugu jamaa na marafiki, mtaweza kuenjoy @brand_hotel kwenye Instagram page yao. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.